Moja kati ya vitu ambavyo unataka leo tuzungumze bwana ni kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana. Nadhani Dogo Rema unamfahamu bwana.
Namfahamu kabisa.
Unamfahamu vipi bwana Dogo Rema? Hebu tuambie, tupe story kwanza kuhusiana na Dogo Rema mwenyewe kwanza.
Dogo Rema mimi namfahamu kupitia DOTO MAGARI. Umeona? DOTO MAGARI si chawa yule. Kwenye kupiga makelele pale Dogo akawa maarufu. Umeona? Hivyo tunavyomfahamu.
Sawa sawa. Wewe unamzungumziaje Dogo Rema? Unamuona kwamba amepata umaarufu haraka sana. Unahisi kwamba kwa nini amepata umaarufu haraka kiasi hiki?
Dogo Rema hana kipaji. Hana kipaji. Umeona? Yule pale ni comedian.
Sasa si anaimba kabisa, tunaona ametoa ngoma
Nyimbo gani? Nyimbo gani anaimba kaka? I love you Tornado ndio nyimbo gani hiyo? Yaani iko hivi, DOTO MAGARI alikuwa anamtumia Dogo kama comedian ili biashara yake iende. Umeona? Baada ya kuona Dogo Rema akashaanza kupata mashabiki, DOTO MAGARI akaamua kumuingiza kishikaji kwenda kuombaomba kwa binafsi nicho kwa chule pale. Umeona? Ukiangalia yani kwenye waimbaji wapo wengi sana huku chini. Wana vipaji hivi. Ila hawana watu wa kuwapush. Sio, umeelewa? DOTO MAGARI ni chawa. Mdomo mwingi. Umeona? Sasa yule dogo ana akili pia. Umeona? Alizunguka akaona kumfuata nani? Chizi DOTO MAGARI. Umeona? Kupitia DOTO MAGARI atatoboa. Sasa Dogo Rema amekubaliwa, sio kwamba anajua mziki. Anachekesha. Minguo yake ile pale, anavoimba, Kiingereza chake, yani kwenye mziki hayupo kabisa. Ndio maana hata sasa hivi simsikii tena. Baada ya kutoa EP yake mtu si nyao. Wewe ushakuwa na EP gani mtu si nyao?
Sasa ule si ndio msemo maarufu hapa mjini, wanasema kwamba DOTO MAGARI si ndio msemo wake ule.
Msemo maarufu wapi ba kaka? Ule msemo wa DOTO MAGARI mtu si nyao ndio imetumiwa kwenye nyimbo. Dogo Rema kapotea, hamna mziki tena na kipaji hamna.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba sababu ambayo imefanya Dogo Rema sasa, kwanza kwa nini unasema amepotea wakati yupo bwana mjini?
Kwa sababu simuoni tena kwenye trending, haongelewi kwenye maredio sisikii. Umeona? Hata kipindi cha nyuma kidogo alivyokuwa na trend at least kila ukiscroll page Dogo Rema, Dogo Rema, Dogo comment Dogo Rema, Dogo, mpaka dem fulani hivi simkumbuki akaleta mazoea na Dogo Rema. Umeona? Mpaka kwenye refresh amepost nini? Ukaenda kwenye refresh fresh, umeona? Ila sasa hivi ukimcheki Dogo Rema ndugu yangu, da, hamna kitu kaka.
Kwa hiyo sababu ya kupotea ni kwamba watu walikuwa wanamchukulia kama comedian.
Sasa watu wamemchukulia kama comedian vile, watu wamechoka. Kila siku minguo ile ile. Vile vile alivyo, anavyoongea, lifestyle yake, mtu anaongea yani DOTO MAGARI anaongea, Dogo anacheza. Watu wamechoka ile kitu. Umeona? Sasa Dogo inabidi sasa aingie studio, ajifunze kwanza kuimba. Kwanza kuimba ajui. Ajifunze kuimba, atoe goma kali. Umeona? Hiyo Tornado sio ngoma.
Sasa kuna EP ile pale wameingia studio wametoa ngoma kali kabisa, afu kuna nyingine inakuja na Chino.
Hamna nyimbo kali pale. Hamna nyimbo kali pale kwenye EP ya Dogo. Hamna nyimbo kali. Mimi sijaona. So mimi tu, hata watu hawajaona. Nabisha.
Diamond bwana, Diamond aliwapongeza.
Diamond mjanja, Diamond ana akili. Diamond ametia comment basi tu kusapoti. Ila hamna kitu, mwenyewe anajua pale Dogo comedian. Sio, umeelewa? Yaani Diamond hamna kitu kabisa. Ka comment basi.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Dogo Rema sasa hivi amepotea kwa sababu watu wamemwona comedian. Kwa hiyo unamshauri nini sasa hivi kama watu wamemwona comedian na wewe umesema kwamba anaanza kupotea?
Dogo Rema mimi cha kumshauri kikubwa, akomae. Akishindwa kukomaa arudi tu kwa Mwanza kule aliposema. Akapambana na kilimo. Sasa hivi ashakuwa kidogo at least star star, atapewa hata unani pale fresh. Ila kuhusu mziki, akaze sana, akaze sana.
Kwa hiyo muziki aache.
Mziki aache kama hawezi.
Sasa hawezi wapi kwani? Si unaona anapambana bado.
Yuko wapi sasa? Kapambana yuko wapi?
Katoa EP.
EP haina kitu. Hamna ngoma moja hata kali. Sasa ukitaka kujua kama ile ngoma hamna kitu, nenda kwenye account ya Dogo Rema, kaangalie kama video ina 50K views. Hata moja. Kacheki kama ipo. Njoo hapa nyumbani.
Kwa hiyo mtu si nyao hajapata views 50,000.
Hamna, hamna, hamna. 10,000 10,000, 20,000 20,000 utasema viewers naye. Huyu mtu gani star? Hata mwenyewe anafikisha viewers 10,000. Hamna kitu pale. Dogo nani? DOTO MAGARI, msanii wako hamna kitu kaka. Hapo kama umewekeza hela umetupa. Umesikia? Wewe cha kufanya uza magari na isatambu wako.
Kwa hiyo umesema mwanzoni kwamba Dogo Rema bwana watu wamemsupport tu. Yaani Doto Magari umesema mwanzoni kwamba Doto Magari alikuwa ameamua kumsupport Dogo Rema kama tu for fun, lakini ameona kwamba anaenda mjini akaona ajifanya anamsupport jumla.
Ehe, umeona? Doto Magari ana akili sana. Alipoona dogo anakubalika, umeona? Hakutaka ile kitu iende bure. Umeona? Cha kufanya akaenda kuchukua posho kwa Billnass. Akamchomeka dogo. Dogo si ashapata kwa sababu ya vile alivyo, appearance yake watu wanafurahi. Akamchomeka pale kwa Billnass. Billnass kamkatia mshiko. Sio umeelewa? Udalali ule. Umeona?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Doto Magari amemdalalia Dogo Rema.
Kamdalia dogo. Alafu dogo naye pasipo kujitambua kakubali. Umeona? Na pale ameenda, kwa nini Dogo Rema ameenda kwenye show ya chuo kwa chuo? Vijana kama sisi tunapenda kwa watu kama wale. Aende show za wakubwa uone kama Dogo Rema atakubalika. Si kuna show ya Dodoma alienda? Umeona video yake? Eh?
Show aliyoenda kufanya Dodoma eh?
Eh.
Tuliona tu wakati anaenda lakini show hatujaiona.
Sasa ndio jiulize hapo. Hamna kitu. Doto Magari abidi ajipange. Wewe uza magari tu ndugu yangu. Huku achie wakina WCB Diamond. Hivyo kaka.
Aisee. Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa hiki ambacho kimetokea, Dogo sasa hivi unaona kabisa kwamba hatoboi.
Atoboi ndugu yangu. Atoboi kabisa, atoboi. Na ile historia yake ya ambayo ameelezea siku ile inasikitisha, maana inaweza ikajirudia. Maana watu wana tabia moja. Wanakusupport kwa tipa. Wakiona kuelewi wanakutupa tipa. Rich Mavoko uko wapi? Eh? Mac Voice uko wapi? Kwa hiyo sasa kama Dogo Rema watu walimsupport kupitia appearance yake vile wakamsupport tipa. Wakiamua kupotea tipa, anarudi kwenye kulala stendi. Umeelewa?
Sasa hivi hawezi kurudi kule bwana, si amepata hela bwana. Doto Magari wakienda kufanya show, Doto Magari sana mtia Dogo kibunda.
Dogo Rema asipofanya show, Doto Magari anatoa pia.
Sasa kisha kusanya kusanya hela, unajua amepata hela nyingi sana wa show karibuni 6 hivi au 8.
Azishi, hizo hela azishi. Hizo hela azishi. Eh? Nakumbuka Doto Magari ni mfanyabiashara. Alipo pale kufanya kazi bure. Pili ni dalali yule. Umeona? Kwa hiyo sasa hela zikiisha na dogo Doto Magari haja kumtema. Akimtema dogo anaenda wapi? Eh? Hamna ngoma kali. Atabaki nani mesagu lake 3,000 unajua zengo 3,000 juzi. Mikofi yake vile nini, tunedo na kitu kitu, yani maisha yake ataishia hapo hapo. Utaanza kumuona naye hivyo hivyo anatembea kwa miguu kama Rich Mavoko tu.
Na mtazamaji wa Chile TV na Trend TV, bwana, ilikuwa ni story kuhusiana na jinsi maisha ya Dogo Rema tokea mwanzo mpaka sasa hivi hapa alipofika. Kwa mujibu wa mdau anasema kwamba kijana anapotea. Wewe unasemaje? Weka maoni yako katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata maupdate mengine kibao.